Haleluya, haleluya! Nawasalimia nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mama Reverend Apotre Lilian Kababa. Bon, siku ya leo nilikuwa napenda tuongee tena kuhusu neno la Mungu. Najua tukiongea kuhusu neno la Mungu, neno la Mungu linatufunguaka, linatuponya, linatubariki kila siku wakati ni tunaongea kuhusu neno la Mungu. Sijui kama unajua hiyo. Bon, siku ya leo nipenda tuongee kuhusu kuréussir katika dunia hii. Kwa kuweza kuréussir katika dunia hii inahitaji mbinguni iitike. Na weye mwenye haujaokoka, peut-être weye kwa kuréussir yako inahitaji shetani njo mwenye akubariki au akufanyie miujiza. Lakini sisi wenye tunaamini Kristo inahitaji mbinguni iitike ili ukuwe na benediction, ukuwe kwanza na maisha mzuri, ukuwe na benediction, uzae batoto we batakusikia. Kwanza inaweza kusema uoe bibi mwata kusikia au bwana mwata kusikia, kisha uzae batoto we batakusikia, ufanye business na inairéussir. Unaona, kila kitu yote mudunia, kila kitu yote mudunia yenye mutu iko anafanya, ingawa iko Mkristo, inahitaji mbinguni iitike na ile kitu iréussir. Sijui kama ulikuwa unajua ile maneno. Mukristo wowote, kitu yote nye unadécider kufanya, kitu yote nye unadécider kufanya, ingawa kanisa, tuseme tu kwanje, ingawa mambo ya Mungu, ingawa mambo yako, ama mambo, naweza kusema mambo yako, kwa hayo kuréussir, ifo mbinguni ifanye réunion, iitike na njo utaréussir. Na njo maana sisi kama Wakristo, mbele ya kufanya kitu, nilikuwa nahubiri kunani ku Facebook, mbele ya kufanya kitu mutu anapataka kwanja idée, nataka kufanya business. Business gani nitafanya? Nitafanya business ya kuuzisha sengine, kuuzisha sengine kuuzisha miindi. Ndio unapata idée. Kisha kupata ile idée, mbele ya kudécider kufanya, inahitaji umwambie Mungu. Na wakati utamwambia Mungu, Mungu naye anaangalia, anasema kweli huyu mtu vile anakamata ananitia mie mbele ya kufanya ile idée yake, kutimiza ile vision yake, kutimiza ile idée yake, ananiuliza mi mbele, na mi Mungu nakubali. Na wakati ni Mungu anakubali, ni kusema mbinguni njo inaitika, mbinguni njo inakubali, na njo bana release. Bangereza wanasema ku release, banaachilia sasa baraka sasa inakufuata. Juu ya nini? Uliuliza Mungu mbele. Na wakati yenyewe unauliza Mungu mbele, Mungu njo mwenye baraka yote, Mungu njo mwenye kila kitu yote. Pale utaenda kuanja ile kitu, unaenda na nguvu ya Mungu. Juu Mungu alishaitika, hakuna tena kitu inaweza kuzuia ile kitu iendelee mbele. Na ndio maana nilikuambia peko tulianza ya kwamba kwa mtu kuendelea vizuri, kwa mtu kupata success katika dunia inahitaji mbinguni iitike, na mbinguni itaitika wakati yenyewe utatia Mungu kuwa wa kwanza kwa ile kitu yenyewe uko unafanya. Njo mbinguni inaitika na inaachilia upako, inaachilia baraka, inaachilia kila kitu yote ya mzuri. Unaweza kusema uko unapenda kuoa leo, unasema uko unapenda kuoa, tia sasa yuko mikono ya Mungu. Hapana tu kusema unapenda kuoa leo, kesho yako unaanza kwenda kutafuta nani bibi, au unakutana tu na bibi kunjia déjà mara moja, vile ulipata kale kaidée kako mara moja, kesho yako unaenda kutosha mali, utaenda kuoana na shetani. Juu batu tuliko tembea mudunia haiko njo batu unabona biko na sura ya batu, lakini mizimu.
Pata idée, ile idée yako ukishaipata uitie mikono ya Mungu, na Mungu sasa anafungua. Wakati yenyewe anafungua, ndio tuko tunasema ya kwamba mbinguni inaitika. Mungu ndio mwenye kila kitu yote. Mungu ndio mwenye baraka yote. Unapenda kuoa, ndio idea mzuri, uipeleke mbele ya Mungu. Mungu aitike, afungue. Unapenda kufanya business? Unapenda kufanya nini? Kitu kani kio unapenda kufanya kenye Mungu hana nakyo? Mi Mungu anapenda umutie kwanza mbele. Ukishamutia mbele, kila kitu yote kitakuwa bien. Kila kitu yote kitatembea mzuri. Na ndio tuko tunasema ya kwamba kwa mtu kukuwa na success mwa hii dunia, il faut mbinguni itike. Ukishatia Mungu mbele, mbinguni inaitika na kila kitu yote inafunguka. Ukishatia Mungu mbele na Mungu anaitika, njoo niko nasema mbinguni kuitika. Na unaona Mungu anafungua kila kitu yote, vyote vitakuwa mzuri. Hautakutana na bibi mubaya, hautakutana na bwana mubaya. Kama unapenda kuolewa, ifo na wewe useme tu. Wakati yenyewe unasema hautakutana na bwana mubaya. Kama unapenda kuoa, ifo tu useme hautakutana na bibi mubaya. Na wakati ushapata bwana mzuri, ushapata bibi mzuri, na watoto nao batakuwa bien, paske uliuliza kwanja mbinguni. Mbinguni njo Mungu njo mwenye kuwa na decision yetu sie ba Kristo. Aba benye bayaokoka bo banaona, sijue kama mbinguni yabo njo shetani, siyue. Siyue. Bo banaenda ku mashetani yabo, sie benye tuko ba Kristo. Usikuwa unafanya kitu bila kuuliza Mungu. Pata idée, tie ile idée yako kwa Mungu na utaona Mungu anakuambia ufanye au usifanye. Akisha kuambia ufanye, hiyo ile kitu itakuwa bien, haitakuwa na problem. Haitakuwa na problem hata kidogo. Ndugu yangu, sikia mimi nakwambia, itakusaidia sana kwa maisha. Usikuwa unapata idée na unaanza kupapuka kwenda kuanza kufanya kitu bila kuuliza Mungu. Sie Bakristo hatuna tena decision. Biblia inasema ya kwamba vita sio yenu, vita sasa ni yangu. Wakati yetu tunaokoka, haiko tena sisi tuko kupigana. Ni Mungu ndio mwenye anapigana sasa. Anatupigania kiroho, anatupigania kimwili. Kila kitu yote ifo tumuachie, tumuulize. Kila kitu yote ifo tumuachie adécider. Njo tutapata success mwa dunia hii. Basi ile kidogo mimi nilikuwa napenda kuongea na wewe, ache kubariki. Kwanza leo pata idée, uliza Mungu na utaona baraka. Ubarikiwe sana kupitia jina la Yesu Kristo. Usisahau simu yangu iko 412 508 71 47. Nakwambia tena jina yangu wanaita Reverend Apotre Lilian Kababa. Utanipata pale kwa YouTube. Kuna maenseignement mingi na tutaanja nilikuwa nasimama kidogo, sikukuwa nahubiri tena, ilikuwa mambo yenyewe ilikuwa nasumbua YouTube yangu, lakini hapa narudia tena kwa mtandao, taanja kuhubiri, nitapanga programu ya kukuwa nahubiri na nitawaambia. Mubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Amen.